Pengine hata mchango wangu usipoonekana leo, basi hata nitakapokuwa nimeshakufa utaonekana, au hata udongo na miti vitasema. Basi hata nitakapokuwa nimeshakufa utaonekana, au hata udongo na miti vitasema. Basi hata nitakapokuwa
Of course Steven Kanumba alikuwa ni msanii ambaye kwanza ni watu ambaye tulimpenda sana kwa sababu ya mambo yake ambayo alikuwa anayafanya. Alikuwa yupo vizuri kwenye jamii, anatushirikisha baadhi, japo alikuwa ni mtu mkubwa, lakini alikuwa akitushirikisha. Alikuwa ni mtu mpenda maendeleo, alikuwa ni mtu yani ambaye tumeishi naye vizuri mpaka pale ambapo kifo kimemchukua.
Dad, I'm asking for the last time. Mama yetu atarudi au hatarudi?
Unasemaje?
Mama yetu atarudi au hatarudi?
Na mimi nakujibu wewe for the last time. Mama yenu hapa hatakuja, ndio mwisho.
Ah, okay. I promise. Kama mamangu atarudi hapa, utaendelea kuniona mimi mkorofi katika hii nyumba.
Sofia, nilishakwambia toka mwanzo, chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako. Kwa hiyo unanichimba mimi mkwala kwa sababu ya mamako.
Ndio.
Kwa hiyo hii swala mamako umeshanigeuzia ni wimbo hapa ndani. Wewe endelee wewe Sofia na mdomo wako hapo. Sababu huwezi kuwa unaniendesha hivyo mtoto mdogo. Hapa wewe hauli wewe. Kila kitu unapata.
Ndio napata.
Maziwa hapo, chakula kipo, kila kitu unapata. Mbona yeye jamii na nisumbui kuhusiana na mamako?
Jamila ni mpole, sio kama mimi.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua kabisa kama ni mkorofi.
Ndio.
Sasa dawa ya ukorofi iko jikoni inachemka. Kama unaongea for the last time na mimi nakujibu for the last time. Tuone. Kinyima amani tu hapa. Wakati mama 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 mama. Angekuwepo hapa angekuwa anafanya nini?
Nilikuwa katika hii nyumba na amani.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Hata sinzia talala, yeye mlinzi wangu.
Science is a good witness for this. Just because at the beginning they thought that everything that occupies space was called matter. And the smallest particle of matter was called atom. This theory stood there for centuries, that beyond matter there was nothing else. But by 19th century, modern scientists surprised the world when they come up with the smallest particle in the atom called proton, neutron, and electron. This observation is the one changed the world. If you would stick in the first theory, here would no electricity, electronics, or something similar to this.
Don't go around the bush, eh? I need to see your point.
My point is this. You have reached your think limit. Let others think and rescue the situation.
Excuse me?
You know what? Judith, in order to do anything, there is some power inside you.